Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya zaka, na leo tutaingia hukmu az-zakah, hukmu ya kutoa zaka katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hakika al-Islam, Uislamu addaha faridatan min faraid al-Islam, imehesabu zaka kwamba ni fardhi katika faraidhi za Kiislamu, wa ruknan, bali ni nguzo, min arkani hadha ad-dini al-azim, kutokana na nguzo za dini hii tukufu. Kwa hivyo man tahaqqaqat fihi shurutuha, yeyote ambaye atakayekamilika na masharti ya kutoa zaka wa basi na atoe zaka. Na imethibiti katika Qur'ani na katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulazima huo. Allah mtukufu anasema, wa aqimu ssalata wa atu zakah, na simamisheni kutekeleza ibada ya sala na mutoe zaka. Na katika sunna ni miongoni mwa kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, bunya alislam ala khams, Uislam umejengwa juu ya nguzo tano kuu. Wa dhakara minha, kisha akataja katika hizo tano, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, suala la kutoa zaka ni suala ambalo la lazima kwa yule ambaye amekamilika na shuruti hizo, kwamba na uwezo na mali yake imepindukiwa na mwaka na mali ipo na mengineyo, basi atalazimika kutoa zaka. Kwa hivyo jambo hili maulamaa wamekubaliana wote kabisa bila kupingana kwa mtu yoyote yule katika alim miongoni mwa maulamaa wa ilmu juu ya ulazima huo wa kutoa zaka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, suala la kutoa zaka ni katika nguzo miongoni mwa nguzo wa dini ya Kiislamu, bali ni fardhi katika faraidhi za dini hii tukufu. Wallahu a'lamu wa ahkam.